69 Media exclusive update.
Bado tuko hapa Readers na wasanii ni wengi, wana huzuni, wana majonzi, masikitiko ni makubwa kwa sababu tayari tasnia imepata pigo ambalo pengine tunaweza kusema pengo halizibiki na si rahisi kukubaliana na hali. Niko na Blaza hapa, ni miongoni mwa waigizaji bora kabisa wa generation hii, lakini pia wa muda mrefu. By the way, tumeshuhudia movie zake nyingi, naye yuko hapa kwa ajili ya kumwomboleza mpendwa wetu Grace Mapunda. Blaza, habari?
E bwana, poa, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, pole na msiba.
Ah, tupole sote kwa pamoja, kila mtu ameguswa kwa namna yake, na hata wewe pia umeguswa na ndio maana uko hapa.
Lakini wakati huu pia nashukuru sana kwa hadhira wanaofuatilia matangazo haya mubashara
Kwa hiyo
Yeah.
kutoka hapa Dar es Salaam.
ya kila mtu ameguswa kwa ile njia ambayo alivyoweza kuguswa nayo.
Asanteni sana kwa moyo na kutamani
Unaweza kuwa unamfahamu vipi Grace Mapunda, ukiachilia mbali ya kuwa msanii mwenzio ama muigizaji mwenzako?
ya watu wengi kufika mahala hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho.
Ah, mama kiukweli ni mama mmoja ambaye alikuwa na upendo kiupendi hicho ambacho mimi nakumbuka.
Karibuni sana, sana sana tafadhali.
Mi ni mmoja ambaye nilikuwa nikijitafuta kwenye nafasi zangu huko za kupata nafasi kama hizo ambazo zilitokea. Tulishawahi kukutanaga na mama. Nishawahi kukutanaga na mama na nilikuwa na jambo naye nilikuwa nataka nifanye naye. Na tukakaa chini akanielewesha, pita njia hii.
Assalamu alaikum.
Ni mama mmoja ambaye ni mtu mmoja alikuwa yuko poa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani akikupokea anakupokea kama mtoto wake. Yaani ukienda kuongea naye anakuchukulia wewe kama mwanaye.
Kwa niaba ya kampuni ya Multichoice Tanzania,
Kwa hiyo hata nilipokuwa namwambia bwana, mimi nina hichi na hichi nataka nifanye na wewe na mtu ambaye nimempendekeza nimekuwa ni wewe, basi alikuwa ni mwepesi sana kunipokea.
kipekee kabisa chaneli ya maisha Bongo
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri lile jambo halijakuwa, na kipindi kile nilikuwa na mimi sio mkubwa, ona bado, kwa hiyo halikukua hivyo.
ambayo inapatikana ndani ya DStv. Napenda kusimama hapa kutoa salamu za rambirambi
Kwa hiyo lakini ni sehemu ambayo nilisubutu, na yeye mama alinionyesha njia jinsi gani unaweza ukasubutu na ukapita. Yeah.
kwa familia
Unashauri nini kwa wasanii ambao pengine wanakutana na opportunity ya kuombwa nafasi na wasanii wachanga?
Mapunda, familia nzima ya tasnia ya filamu
Kama hapa umetuambia mama alikuwa ni mtu ambaye anakupokea na anakushauri, hajali ukubwa wako wala udogo wako.
Pekee kabisa wamekuwa pesa kwenye shughuli zao kwa zaidi ya miaka 8 mfululizo.
Shida unajua iliyokuwepo sasa hivi ni vijana wengi ambao wanatafuta nafasi sasa hivi. Mtu haji anakwambia tu naomba nisaidie ili na mimi niwe nifanikiwe kwenye uigizaji.
Watanzania wote kwa ujumla, kama ilivyoelezwa hadhira kwenye salamu za rambirambi,
Lakini sasa ukimpa zile njia ambazo unatakiwa mtu afike, ndo hapo anapokuona wewe unaenda kumchelewesha. Kiukweli mimi mama alinipa njia. Ananiambia hicho unataka kufanya ni kikubwa, lakini wewe ni mtu ambaye bado mdogo sana kwenye tasnia.
miaka 8 iliyopita
Kwa hiyo unaweza ukaweka hapo ukawekeza pesa yako na ukatupa.
wakati tunajitahidi katika mpango ya Multichoice Tanzania kuweza kushiriki kikamilifu kwenye kukuza sanaa za Watanzania wenzetu kwenye ile eneo la filamu,
Jitahidi kutafuta njia kwanza uwe mkubwa, alafu njoo ukilete hichi ambacho unachotaka kukifanya. Kwa hiyo sasa vijana wa sasa hivi ukimwambia bwana hii njia unayotaka kupita, yani mtu anataka kwamba bwana naomba nisaidie nitoke, anataka umshike umpeleke kwenye TV aonekane, so nini, kwa sababu mimi sina nguvu ya kukwambia wewe njoo ushoot hapo, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kazi za watu, unaona?
basi ilianzishwa chaneli maalum ambayo kwa mara ya kwanza tarehe hii ilikuwa na vipindi vyenye kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa asilimia 100.
Ni kama wewe unafanya kazi afu mwambie mtu bwana nishikie hii na nini, ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini sasa watu hawawezi kukubali. Mtu utakapomjibu kwa ustaarabu atakwambia anaona kama jamaa ananibania, yani kwa sababu wewe ushatoka. Lakini hakuna, tunapaswa kuwa chini wakati unatafuta nafasi, unapaswa kuwa chini ili umsikilize mtu anataka kukusaidia na jinsi gani anaweza kukusaidia.
Lakini chaneli hii ilitaka waongozaji na wasanii wote wanaokuwepo ndani ya series ama movies au vitu vyote wawe ni Watanzania, ndipo ilipozaliwa tamthilia ya Rida
Naweza nikakusaidia ukaonekana kwenye sini mbili tatu, lakini bado sijakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukaonekana na bado ukawa bado hujapiki, lakini ni kukusaidia ni kutafuta njia wewe za kufika malengo yako unayotaka kufikia.
Tupo Readers, idadi ya watu ni kubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi, na kama unavyoona hii ni upendo wa mama aliyokuwa nao.
ambapo
Nimefanya interview na watu kadhaa, wanadai mama alikuwa ni mtu wa upendo, mama alikuwa ni mtu wa kila mtu. Tunapata somo gani sisi ambao sasa tumebaki duniani?
ikumbukwe kipindi hichi tulikuwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuondoa perception ya kwamba DStv ni ya Watanzania,
Tunapaswa kujijua kwamba duniani ni mapito, unajua, yani kila tunachokifanya kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuijui hata pumzi yetu ya dakika moja au sekunde mbele. Yani tujue kwamba leo saizi upo, lakini saa nyingine hata tusifike hata kwa hapo makaburini tusifike, kwamba hii ni somo tosha sana kwamba sasa tunapaswa tujiandae.
DStv si. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ilibidi lazima wapenzi wa DStv lazima wawaone watu wao, lakini wakiwa kwenye madhila lazima waone na kuzitazama hadithi zao zinazofanana na maisha yao, zenye kuwaelimisha, zenye kuwafundisha,
Kama huyu mama ametangulia, inawezekana ikawa mimi kesho, kesho kutwa ni wewe. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa sana kwetu sisi vijana kwamba sasa hivi hata kama tunafanya hizi kazi zetu ni kazi ambazo ziko za kimitihani na nini, lakini tujue kwamba pumzi yetu ina kuna muda itakuja itakata. Kwa hiyo tutengeneze njia nzuri ili kesho watu na wewe wakukimbilie kama walivyomkimbilia mama.
Unaweza usiwepo muda mrefu sana kwenye industry, lakini kuna minong'ono inatokea, tumekuwa tukiona ikitokea msiba wa msanii aidha wa Bongo Flava, waigizaji wengi wanaenda, lakini misiba ambayo inatokea waigizaji ama watu wa filamu Wasanii wengi wanakuwa hawatokei.
lakini zenye kuhusisha wetu. Kwa maana hiyo, pesa imekuwa mlango wa
Hii shida ni nini? Kuna tofauti kati yenu au ni kuna nini ambacho kipo katikati? Mwitikio unakuwa sio mkubwa.
Nafikiri ni kuna sehemu ambayo tunajigawa sisi wenyewe. Yaani kuna hali fulani wasanii wa music wanajiona kwamba wao ni wakubwa sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mtu anaona kwa mimi wale kilichotokea hivi. Na pia hata sisi wasanii wa filamu kuna mahali pia tunajiona ni wadogo sana kwa wasanii wa music. Na ndio maana linapotokea jambo la watu wa music sisi tunalikimbilia sana. Umeona, lakini wao hawalikimbilii kwa sababu sisi tunaona kama fursa, lakini wao wanaona kama mimi naenda kujichoresha tu. Umeona? Kwa hiyo ifikia hatua kama watu wameamua kujigawa, basi tugawane hivyo hivyo, ndio maisha yanavyokwenda. Likitokea jambo la wanamuziki waache nao wapambane nalo wenyewe, na sisi likitokea jambo la kwetu tupambane nalo wenyewe. Basi muda ifike hivyo, lakini kama tunahitaji heshima na kujenga tasnia moja, kwa sababu sisi wote ni wananchi wa moja, tunatakiwa tuwe wamoja. Haiwezekani viongozi wa serikali wako hapa nyie kwa sababu ni watu fulani mnajulikana sana au vitu vyenu vinaenda sana, kama mnadharau vitu kama hivi, haiwezekani, sio jambo zuri.
Asante, asante kiongozi wangu wa masoko kutoka Manchester Tanzania, kaka yangu Baraka
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, tuishi kwa upendo, kwa sababu dunia imekuwa ni fupi sana.
Shelukindo. Baada ya hapa sasa tutakuwa namkaribisha mtengeneza vipindi kutoka Clouds, kaka yangu Sebastian Maganga.
Duniani tunapita sana. Kwa hiyo hatupaswi kuoneana, yani haupaswi wewe kujiona ni bora zaidi ya mwenzio. Hizi kazi zisitofautishe kwamba wewe kwa sababu mtangazaji, mimi ni msanii, mimi ni bora kuliko wewe.
Lakini kabla Sebastian Maganga, nimeambiwa watu wangu wa ufundi wako tayari.
Hapana, tuishi kwa upendo, sote tunategemeana.
Ndio bwana watangazaji wenzangu wote tuliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali, sasa ni wakati mzuri tukaangalie kwenye
Wewe unanitegemea mimi na mimi nakutegemea wewe. Kwa hiyo dunia ni sehemu ya mapito tu. Sote tunapaswa tuishi kwa upendo.
Nikushukuru kwa muda wako kaka, na pole kwa msiba.
kuhakikisha kidogo maisha ya malengo ya watu wangu wa ufundi.
Asante nawe, pole pia.
Asante.
69 Media exclusive update.